Msaada wake ni Mungu, na humtegemea Mungu kwa kila jambo ambalo analitenda. Heri yule ambaye tumaini lake na msaada wake ni Mungu, na humtegemea Mungu kwa kila jambo ambalo analitenda. Msiwatumainie wakuu wala mwanadamu yeyote, ambaye kwake hakuna huo uzima, bali kwake Muumba wetu.
Huko nyuma huko. Nyuma ya watu huko. Ah, nyuma wapi? Ah, umekataza.
Msiwatumainie wakuu wala mwanadamu yeyote, ambaye kwake hakuna huo uzima, bali kwake Muumba wetu.
Umekataza. Maji ameona kuja kwa juu.
Maana Bwana ni ngome ya wokovu wangu, kimbilio wakati wa shida. Hata nipitapo bondeni mwa mauti, siogopi, yeye yu nami. Maana Bwana ni ngome ya wokovu wangu, kimbilio wakati wa shida. Hata nipitapo bondeni mwa mauti, siogopi, yeye yu nami. Msiwatumainie wakuu wala mwanadamu yeyote, ambaye kwake hakuna huo uzima, bali kwake Muumba wetu. Msiwatumainie wakuu wala mwanadamu yeyote, ambaye kwake hakuna huo uzima, bali kwake Muumba wetu. Msiwatumainie wakuu wala mwanadamu yeyote, ambaye kwake hakuna huo uzima, bali kwake Muumba wetu.
Nani anafahamu? Nani anafahamu atuanzishie? Daudi. Wafilisti, ule wimbo wa Wafilisti wa hatufahamu. Wanaofahamu waje washike mic hapa. Njoo, njoo. Njoo, njoo, usiogope. Njoo, njoo. Imba kwa sauti. Wafilisti walipenda vita sana, Daudi aliwashinda. Unafahamu?
Wafilisti walipenda sana, Daudi aliwa kwa nguvu zake. Aliyekaa, aliyesimama, asiyeimba, anayecheka.
Haleluya. Jamani wazazi mnasemaje?
Tunafahamu kisa cha Goliati, si ndio? Tunafahamu kisa cha Goliati. Goliati alikuwa shujaa wa watu gani? Wafilisti. Lakini alishindwa na kijana mdogo aliyekuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Daudi. Daudi aliokota mawe mangapi kumpiga Goliati? Aliokota mawe mangapi? Wote kwa pamoja. Aya, fungua haraka haraka. Isaya 65. Tulijifunza tuzo ya usomaji wa Biblia hapa. Wangapi walisoma hiyo tuzo? Tukajifunza kufungua Biblia haraka na kusoma. Wangapi walifaulu hiyo kozi? Aya, wangapi walisoma? Kazi ipo. Fungua haraka haraka Isaya 65. Umefika? Tulijifunza kufungua Biblia, tulijifunza idadi ya vitabu tulivyo navyo kwenye Biblia. Umesahau? Isaya 65. Kuna mtu ameiona? Umefika? Nani amefika? Haya, soma haraka haraka. Shike mic.
Watu
Soma haraka haraka.
Watu
Usipige kelele.
Watu wasionitaka watu wasionitaka watafuta
Vizuri, soma vizuri. 65:20 na mstari wa 20.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu na wakiwa katika kusema nitasikia.
Barikiwa sana. Kabla hawajaomba atafanyeje? Atafanyeje? Kabla hatujaomba atafanyeje Mungu? Atasikia. Anayesoma mawazo yetu ni nani? Ni Mungu. Anayejua mpaka leo labda mtoto ameiba sukari leo, ukifikiri umewadanganya wazazi, Mungu anafanyeje? Anajua. Kwa hiyo kama una tabia hiyo leo fanyeje? Uache. Sawa? Ukimuomba Mungu anasikia. Ndio maana Daudi alimuomba Mungu na Mungu akamsaidia kumpiga nani? Goliati. Kwa mawe mangapi? Mangapi? Jiwe moja ambalo lilikuwa limebarikiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo sisi watoto tukimuomba Mungu atajibu, na kabla hatujaomba yeye amekwisha kusikia. Sawa? Kabla hatujasema amefanyeje? Amesikia. Wangapi tunaomba asubuhi? Wangapi watu tunaomba asubuhi? Wangapi tunaomba asubuhi? Kweli tunaomba. Wangapi tunawaombea wazazi wetu? Haya, sasa leo nawapa salamu nzuri kutoka kwa kijana John. John alikuwa kila siku akiamka anamsalimia Mungu. Anafanyaje? Anamsalimia Mungu. Unajua kumsalimia Mungu ni kufanyaje? Kuomba. Kila siku akiamka anaanza kumsalimia nani? Mungu. Akimaliza kumsalimia Mungu anakwenda shuleni. Siku moja John akaugua. Alipougua akapelekwa hospitali. Akiwa hospitali Mama yake tu na baba yake ndo alikuja kufanyeje? Kumtembelea. Hakuna cha rafiki yake aliyekuja kufanyeje? Kumtembelea, ila mama yake na baba yake. John akaugua. Baadaye mwisho wa siku, siku moja wazazi wamekata tamaa, akaona mwanga mkubwa, malaika amekuja pale chumbani, John amelala. Akamwambia, John, nimekuja kukutembelea, nimekuja kukusalimia kama unavyonisalimia kila siku. Kuanzia muda ule John akapona. Nasemaje? Kumbe tukimsalimia Mungu kila siku, tukaongea naye, tutapona, si ndio? Kwa hiyo wazo letu tukumbuke kumsalimia nani? Mungu. Tunamsalimia Mungu afu ndo tunaenda kuwasalimia wazazi, sawa? Kila siku unapoamka uombe. Ufanyeje? Ufanye nini? Ufanye nini? Aya, nani atuongoze kwa ombi la mwisho? Ombi la mwisho. Kijana sasa. Ombi la mwisho. Wanaoogopa ndo naotafuta. Huyo hapa.
Kila mmoja tuombe. Mungu, naomba unisaidie tunapoenda kwenye kipindi kingine cha semina.
Jamani, mnasemaje? Huu ni mwanzo wa kipindi, lakini mwendelezo tena niwakaribishe katika vipindi vinavyofuata.
Waliojibu na ambao hawajajibu. Haleluya! Bwana asifiwe. Vijana na utume, wenye miaka 35 kushuka chini, tusimame. Una umri wa miaka 35 kwenda chini, simama. Sasa mbona tunaamshana? Wakufanyaje huu? Au hamtaki tuondoke? Vijana na utume. Nimegundua kitu. Unajua ngoma ikianza buruzi huwa wanacheza polepole polepole, ikikolea ikikolea ndio baadaye unashangaa mtu mwenyewe ajui alifikaje huko na alifikaje huko. Vijana na utume. Bwana awabariki sana.
Amen.
Basi tuketi. Nawasalimu kwa jina la Bwana. Nimefurahi, kuna ambao ninawafahamu, nimeishi nao, nimewaona. Nimefurahi nimemwona dada yangu pale Cecilia Bakari. Naomba nipungie mkono. Nampenda sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina historia naye huyu. Lakini nimemuona pia hapa mtoto wa kaka yangu, binti ya kaka yangu hapa. Uko wapi kwanza? Kipanga yuko wapi? Yule kule, asante. Niliwaona. Kwa kujitambulisha naweza nikaacha kwa sababu wengi wataondoka na jina, wanaacha ujumbe. Lakini kwa sababu tumeonana kwa mara ya kwanza, ni vizuri tukikutana njiani uniite kwa jina, maana ukiniita wewe na mimi hilo wewe sio jina langu, sitaitika. Kwa jina langu ni Zakaria Bernard William Mtobesya. Mimi natokea kanisa la Tunduru Central. Nimefurahi kuabudu pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Ninafurahi kuabudu nanyi. Bwana asifiwe. Aya 11, niwatie moyo mliokuja mkiwa ni wagonjwa, wengine ndoa zina changamoto, wengine ajira ni changamoto, biashara badala ya kukunyanyua inakunyanyasa. Unalima nyanya, badala ya nyanya kukunyanyua zinakunyanyasa. Habari njema ni hii, Biblia inasema Mungu anatuwazia mema. Bwana asifiwe. Yeremia 29 aya 11 nasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana anakuwazia mema.
Amen.
Wewe uliyekata tamaa, habari njema ni hii, Mungu anakuwazia mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unayetafuta mchumba kwa siku nyingi, wanakuja unagundua ya kwamba hao ni walaghai. Habari njema ni hii, Mungu anakuwazia mchumba mwema. Bwana asifiwe. Atakaye kusaidia kufika mbinguni.
Amen.
Wewe unayefanya biashara kila siku inayumba, habari njema ni hii, usikate tamaa, Mungu anakuwazia mema. Iko siku utafika. Haleluya.
Amen.
Hata wewe ambaye unadaiwa pango, unatamani usolale na mwenye nyumba wako, habari njema ni hii, Bwana anakuwazia mema.
Naamini umekuja hapa kwa sababu unampenda Kristo na amekusaidia katika mambo mengi. Bwana asifiwe. Naam, kwa namna ya pekee kabisa niwaalike kwa ajili ya somo la siku ya leo. Somo linasema vijana na utume, wito wetu mkuu. Bwana asifiwe. Vijana na utume, wito wetu mkuu. Na tunayo kauli mbiu hii tutatembea nayo tunapoendelea kufanya uamsho. Leo ni mwanzo tu, kumbuka ni wakati wetu sasa vijana. Bwana asifiwe. Tumeimba wimbo namba 107, wimbo wenye wito wa pekee, sauti ni yake Bwana, anauliza nani kwenda tayari. Wapendwa, swali inaulizwa na mbingu, sauti ni ya Bwana, anakuuliza kijana, anakuuliza binti, anakuuliza we baba, ananiuliza mimi hapa, sote tulioko hapa, nani yuko tayari kwenda? Ujumbe wa leo utatusaidia kujua nani anayestahili kwenda. Bwana asifiwe sana. Na kwa namna pekee sana niwaalike, tutasoma katika kitabu kile cha Yoeli sura ya pili. Tutaanzia hapo. Yoeli sura ya pili, msomaji, aya yake ni ya 28. Yoeli sura ya pili aya yake ni ya 28. Aliyepata na asome, hata kama una maiki soma tu, nitakufuatisha.
Yoeli 2:28, neno la Bwana linasema, hata itakuwa
Linasemaje? Hata itakuwa.
baada ya hayo,
Naomba usikilize maneno haya mawili, anasema baada ya kumbe maneno matatu. Kifungu hiki kinafuatia, anasema hata itakuwa baada ya hayo. Swali, yapi? Yapi? Hata itakuwa baada ya hayo. Twende msomaji.
anasema
Anasemaje?
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Kumbe baada ya hayo, anasema itakuwa baada ya hayo, neno la Bwana kupitia kinywa cha nabii Yoeli anasema nitamimina nini? Ninaongea na watu au binadamu? Tuko pamoja? Naomba basi tushirikiane. Mimi kitaaluma ni mwalimu, yaani mwanafunzi asipoonyesha ushirikiano naonekana kwamba siku hiyo nimefeli. Kwa hiyo naomba mnitie moyo. Bwana asifiwe. Anasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina nini?
Roho yangu.
Nini?
Roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Nitamimina roho yangu juu ya wangapi?
Wote wenye mwili.
Wote wenye nini? Mwili.
Mwili.
Swali, wangapi hawana mwili hapa? Kama una mwili nyosha mkono. Wenye mwili nyosha mkono. Mungu awabariki sana. Kumbe wote tulioko hapa tuna nini? Kwa hiyo habari njema ni hii, Mungu amekusudia kukupatia roho wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu una mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Anasema na wana wenu waume na wake
Ndio. Wana wenu waume na wake, ndio,
watatabiri,
watatabiri.
wazee wenu watatoa ndoto, na
Wazee wenu, naomba usome vizuri, wataota nini?
wataota ndoto,
Wataota ndoto. Ehe.
na vijana wenu wataona maono.
Na vijana, jamani, vijana na utume.
Ni wakati wetu sasa.
Hapa tunaambiwa ya kwamba na vijana watafanya nini?
Wataota ndoto,
Wataona nini?
maono, maono hayo.
Lini? Baada ya hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, msomaji endelea.
29 anasema tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake,
29. Anasemaje?
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake. Ehe.
Katika siku zile
Katika siku zile
nitamimina roho yangu,
nitamimina roho yangu,
nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
nami nitaonesha mambo ya namna gani?
Ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Wapi? Na katika nini?
Dunia.
Ehe.
Damu na moto
Damu, mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Anasema miongoni mwa mambo ya ajabu ni damu, halafu nini? Moto. Endelea msomaji.
na minara ya moshi
Na minara ya moshi. Bwana asifiwe. Naomba nisikize vizuri kwamba baada ya hayo yapi? Anataja kwamba kutakuwa na ishara mbinguni, lakini ishara wapi?
duniani.
Ishara hizo zinatajwa, anataja damu. Anaposema damu maana yake nini? Nini? Mbona wasiwasi najibu?
Mauaji.
Umesikia? Unaposikia damu ni vita. Baada ya kuona ishara duniani, ishara za vita, lakini anasema moto. Nawaambia hata hivi asubuhi nimeamka alfajiri ile nilikuwa naangalia moto ulianzia Ubelgiji, leo umeingia nchi nyingine, moto wa nyika, na wanapambana kuuzima. Asubuhi ya leo, na taarifa ilikuwa ni ya muda huo. Moto, matukio ya mioto kulipuka yanatimia, yatimia, vita zinatimia, zitimia, mauaji yatimia, yanatimia.
Anatimia. Anatimia.
Sasa anasema baada ya hayo yatakapokuwa yanatokea hayo, ndipo Mungu anasema atamimina roho wake kwa wote wenye nini? Mwili.
Amen.
Hapo anasema vijana watatabiri. Anaposema kutabiri ni kuhubiri. Ukisoma lugha ya asili ya Biblia anasema kutabiri, ukiangalia fasiri yake ni vijana kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa sana? Wangapi hawajaelewa kabisa? Mungu awabariki.
Amen.
Sikiliza. Anaendelea kusema. Yoeli anaonyeshwa, alionyeshwa vita, akaonyeshwa umwagaji damu, akaonyeshwa majanga ya asili kwa maana ya mioto kulipuka na minara kulipuka. Minara hii iko ya aina ngapi?
Mbili.
Mbili. Minara ya kutoa moshi, minara ya kutoa moshi. Aliona milima inalipuka volcano. Habari za asubuhi. Wangapi wamenielewa? Yoeli alionyeshwa milima ikilipuka, matukio ya majanga ya asili, ishara katika dunia. Lakini tena anaonyeshwa minara mingine iliyokuwa inatokea juzi kati ya Irani na Israeli. Sijui mnanielewa ninachosema? Wangapi wameelewa nazungumzia kitu gani? Nini? Hili ni darasa. Nini?
Vita.
Vita, Vita ilikuwa inapigana namna gani? Walikuwa wanaonyesha nini? Makombora. Anasema minara inatoa nini? Moshi ni makombora. Sasa twende pole pole. Yoeli alipoonyeshwa alisema itakuwa baada ya hayo. Lakini ukiendelea mbele tena, hatutasoma kila kitu, naomba sasa tuangalie mbele tena. Anataja kuna vitu anavitaja ukisoma. Akasema jua litakuwa jeusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wameona hiyo sehemu? Alafu anasema na mwezi utakuwa mwekundu kama nini? Utakuwa mwekundu kama nini? Sasa kuna mafungu nataka uyaone mengine mawili yanayofanana na hilo. Ukisoma Mathayo 24 aya 29, Yesu wakati anawaelezea wanafunzi dalili na ishara za mwisho wa dunia na za kurudi kwake, katika Mathayo 24 aya 29 akasisitiza kila Amekiona Yoeli kwamba kutakuwa na baada ya dhiki ya siku zile, amesema hivyo, si ndio? Au tusome, maana Waadventista kwa kupenda kuchunguza maandiko, basi ngoja tusome jamani. Bwana asifiwe. Mathayo 29 aya yake ni ya Mathayo 24:29. Naomba nisome, inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, lakini mara baada ya dhiki ya siku zipi zile, anasema jua litatiwa giza. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mwezi hautatoa mwanga wake.
Wake.
Na anasema na nyota zitaanguka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kule alisema ataonyesha ishara wapi? Ishara wapi? Tuendelee kidogo. Na nguvu za mbinguni zitatikisika. Yesu alitabiri matukio mangapi kwenye hii aya? Jua, mwezi, nyota na nguvu za mbinguni. Anasema itakuwa baada ya dhiki ya siku zile. Dhiki ya siku zile hapa inatajwa baada ya zama za giza, miaka 1260, kwamba kipindi hicho cha unabii wa miaka 1260 kuangushwa kwa upapa, ndipo sasa matukio yafuatayo yangetokea. Jua kutiwa giza ilitokea mnamo karne ya 18. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni Mei 19 mwaka wa 1773. Na usiku ule ule mwezi ukabadilika ukawa mwekundu kama nini? Damu. Siku hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo ya Mei 11, ilikuwa ni Mei 11, samahani, sio 19, Mei 11. Tukio hilo hilo likatokea, mwezi na jua kwa siku hii moja. Na huko Marekani watu wakajua ni mwisho wa dunia siku nzima. Kuku akarudi, watu waliokuwa wameenda mashambani, wameenda kazini, wanarudi, wakutubu, wanatubu, wanajua ni mwisho wa nini. Mpaka leo wanasayansi wameshindwa kuelewa chanzo cha hilo tukio ni nini. Mwisho wengine wameishia kusema itakuwa hayo ni matokeo ya moshi mkubwa kutokana na moto wa msituni. Nyota zikaanguka mnamo karne ya 19 mwaka wa 1833. Mwaka wa 1833 nyota zilinyesha Marekani yote, nyota zikawa zinanyesha kama unavyoona mvua. Lakini uangukaji wa nyota, mtu wa Mungu Mama White ameelezea, lakini pia ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 13 anaeleza ni kama vile mtini unavyotikiswa unaangusha matunda yake. Unajua unapotikisa mti matunda yadondoki hivi, ni kama yanatawanyika. Bwana asifiwe. Wale walioishi kwenye maeneo ya maembe, embe ambalo ulifikiri, unajua unapotikisa sinaruka kwenda kule, ndivyo nyota zilinyesha. Sasa Mama White anasema, na wewe nabii nasema, na pia manabii wameandika, na Yesu amesisitiza, baada ya matukio hayo mawili miaka 1260, lakini na hizo dalili kuu, jua, nyota, mwezi kutokea katika hali hiyo, ndipo Mungu alikuwa anaandaa watakatifu wake, wazee kwa vijana, waume kwa wake, wote kuingia kazini. Ilikuwa ni tukio linaloashiria kwamba kuanzia hapo kazi ya Injili inatakiwa ifanyike Kwa nguvu na kwa juhudi kubwa isivyokuwa kawaida kama ilivyokuwa awali. Bwana asifiwe. Hamjanielewa. Tukio lingine ambalo Yesu amelisema hapa, akasema nguvu za mbinguni zitatikisika. Huu nabii ulikuwa ni unabii wa tukio la tetemeko la Lisboni. Wangapi wamesikia tetemeko la Lisboni? Tetemeko la Lisboni lilitokea Lisboni katika karne ya 19 ambalo linasadikiwa liliua malaki ya watu, makumi elfu ya watu, zaidi ya watu 500,000 walikufa kutokana na tetemeko hilo, likapewa jina la tetemeko la Lisbon. Inasemekana 70% ya makazi yaliharibiwa katika mji wa Lisbon. Tetemeko hili halikuishia tu Lisbon na ile nchi ya Ureno, lilikuja mpaka Afrika Kaskazini, likatawanyika kwenda Ulaya mpaka maeneo ya Asia ndogo. Halikuwa tetemeko la kawaida, lilikuwa na kipimo cha Richter 9. Ni kipimo kikubwa sana. Miundombinu, barabara, majengo yote yalivunjwa. Sasa baada ya matukio haya ndipo siku za mwisho zikaanza. Zilianzia wapi? Roho wa Mungu anasindikizwa kuanza wapi? Wakati unabii wa miaka 1260 unatimia. Naomba usikilize vizuri. Wakati unabii wa miaka 1200 unatimia, ulikuwa unatimizwa na kipindi cha anguko, the Great Depression, anguko na mfadhaiko mkubwa, ambapo kule Marekani lilitokea vuguvugu ambalo liliwaandaa watu ya kwamba mnamo mwaka 1844 Yesu alikuwa anafanya nini? Anakuja. Yesu nalifahamu eh? Ndipo watu wakasubiri kuja kwa Yesu. Tarehe 22 Oktoba mwaka 1844 Yesu akuja, si ndio jamani? Wote waliokuwa wamejiandaa kwa ajili ya Yesu wote wakaona wamedanganywa, wameuza mali zao, kila kitu wametawanya. Yesu hakuja, watu wote wakarudi nyuma, wakabaki watu 50. Watu wangapi? Ukisoma unabii wa kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mwishoni, aya za mwisho kabisa zinasema, ndipo unabii unasema, asema sasa imekupasa kutoa unabii tena. Bwana asifiwe. Kutoa unabii tena kwa kila taifa, kwa kila lugha, kwa kila kabila na kwa kila jamaa. Ndipo kina mama White, Bwana asifiwe, kina mama White wakajinyenyekeza kwa maombi mengi, wakaanza kuchunguza maandiko, ndipo wakaonesha ya kwamba bado watu hawajamjua Mungu na hawajawekwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Maana watu walikuwa hawajui kuna amri kumi za Mungu na hawakujua kama kuna Sabato. Bwana asifiwe. Wangapi wameanza kunielewa mpaka hapo nilipokuwa nikimaanisha? Kuanzia mwaka wa 1863 kuendelea, vuguvugu la wito mkuu likatolewa Roho wa Mungu mpaka hapo, tangia hapo na kuendelea mpaka leo, anahitaji watu waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kule nyuma mnanisikia? Nazungumza sana na watu wa nyuma kule, maana wasiponisikia wale watatoka bila. Mnanisikia? Mnanisikiliza? Maana ni maneno mawili yasiyoeleweka. Kusikia unaweza kusikia chochote, pikipiki inapita hapo unasikia, mtoto akilia unasikia. Kusikiliza ni kuweka utimamu na akili ili kutaka kuelewa kinachosikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa basi, tangia hapo wapendwa, Roho wa Mungu yuko tayari kwa yeyote ambaye anahitaji kufanya kazi ya Mungu, kuitika wito mpaka zamani hizi. Niwaambie, ulimwengu leo tunao watu wapatao wangapi?
Watu bilioni 8.6, inakadiriwa bilioni 8.6. Waadventista wa Sabato tuko milioni 20 na ngapi? 20 na ngapi? 22. Bariki sana watoto, mbarikiwe. Ukichukua takwimu ya kila Mwadventista ili tufikie ulimwengu wote, hivi mnanielewa? Kila Mwadventista awafikie watu takriban 6,000, ndipo injili itakuwa imefika ulimwenguni.
Wote.
Swali, wewe umefikia wangapi? Tuachane na hilo. Na swali lingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka jana tulikuwa na wito kwamba kila Mwadventista alete roho ngapi?
Moja.
Wewe ulileta roho ngapi? Wewe na mimi tulileta roho ngapi? Hamjanielewa. Niulize swali lingine. Tunaishi katika eneo ambalo ni la Waislamu typical. Tunduru asilimia 92 ni Waislamu. Asilimia 90 na ngapi? Ukichukua asilimia 8 ndio kuna Wakristo na wapagani, wapagani na dini zingine. Sijajua takwimu za Masasi. Nilisahau, nilikuwa jana nipekue niangalie kwenye takwimu, kuna bwana mmoja anaitwa na watafiti wanaitwa Joshua Project. Wamefanya utafiti wa kujua idadi ya watu duniani na dini zao na maeneo, kwamba kile eneo lina dini ngapi na idadi ya watu katika dini hiyo. Joshua Project. Wale wenye simu janja mnaopenda kufuatilia mambo, ukiingia tu kwenye hiyo uka Google tu ukaandika Joshua Project, inakuletea hata Masasi hapa, wakazi wa Masasi ni wangapi, dini ziko ngapi, na kila madhehebu na idadi yao watu. Sasa huko tuachane nako. Point yangu ni hii. Kwa hapa Masasi, kwa sensa ya mwaka juzi, wewe umeleta wangapi kwa Kristo? Maswali haya ni ya kusaidia kutafakari. Bwana asifiwe.
Amina.
Kujitathmini na kutathmini wito wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kinachohitajika saa hizi kwa kila mmoja wetu ni Mhubiri sura ya 12. Vijana wenzangu, we baba na we mama, Yoeli alionyeshwa wazee kwa wanaume, kwa wazee waume kwa wake na vijana, mabinti kwa vijana wa kiume, wote watashughulika katika kazi ya Injili, ila tu ikiwa wote watakuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Wazee wataona ndoto, wataota ndoto, watawaambia vijana, natamani tuifikie eneo fulani. Hizo ndio ndoto anazosema, si ndoto za kula ugali afu unaota umepaa. Hapana, ndoto za kwa ajili ya kazi ya Mungu. Vijana tunatamani fulani awe kiongozi, fulani awasaidie wenzake, fulani atumike sehemu fulani. Wazee kwa hekima yao watakuwa na ndoto za namna ya kusukuma kazi. Ni zamani hizi. Bwana asifiwe. Na vijana katika maono yao kwamba waamke, wafate na kutenda ndoto ambazo wazee wanazileta ndani ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiza nikwambie, wakati wa kufanya kazi ni sasa. Wakati wa kufanya kazi ni sasa. Ziko sababu kuu mbili ambazo mwandishi wa kitabu cha Waraka Nabii wa Mungu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Nabii wa Mungu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya 14. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mmekuwa hodari. Bwana asifiwe.
Sema Kiswahili cha Kimvita. Hiki nasema Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha Kimvita anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu na nini? Huku anasema kwa sababu mmekuwa hodari. Kwa lugha nyingine anasema kwa sababu nyinyi ni mashujaa. Bwana asifiwe. Ninyi ni mashujaa. Bwana asifiwe. Yohana aliandikia vijana kwa sababu ni majasiri. Bwana asifiwe. Hamjanielewa? Anasema kwamba na neno la nani linakaa kwa wingi ndani, nanyi mmemshinda yule nani?
Yenu.
Ataja sifa ngapi? Tatu. Moja, nguvu. Mbili, neno la Mungu linakaa kwa wingi wapi? Ndani yenu. Lakini anasema tumeweza kumshinda nani? Mwovu. Bwana asifiwe. Sio wazee, vijana, maana tuna nguvu. Vijana, maana sisi ni hodari. Vijana, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kushindana na shetani. Bwana asifiwe. Na tumemshinda. Bwana asifiwe. Mungu ana sababu ya kuwapa vijana, ana sababu ya kuwapa vijana nguvu. Ana sababu ya kuwapa vijana akili na nafasi watumike kwa kazi ya ufalme wake. Kijana mwenye neno la Mungu ni silaha yenye madhara makubwa dhidi ya giza. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua hapa kuna mzee mwenye miaka 70. Sijajaliwa kuwa naye. Yupo. Sasa sikiliza. Asante baba. Baba yangu pale, babu yangu pale hawezi kwenda kwa kijana wa miaka 15, miaka 22, ujana umechemka, amevaa suruali imechanika hapa, imechanika hapa, akaanza kumhubiri habari za Yesu. Labda awe mjukuu wake, labda kwa kipindi hiki. Kwa nini? Mimi ni mwalimu, ngoja niwaambie saikolojia ya malezi. Mtoto mwenye miaka 0 mpaka 7 anamwamini baba na mama. Mwenye miaka 0 mpaka miaka 3 anamwamini mama. Maana ndiye yuko naye karibu, maana muda mwingi anamnyonyesha, wanacheza, wanacheka, anaponyonya anakuwa anamwangalia mama yake usoni, wanacheza, wanacheza. Kwa hiyo anamwamini huyu ndio tajiri wangu, huyu ndio kila kitu. Akiacha kunyonya sasa baba anaongezeka, wanakuwa watu wake wa karibu ni wangapi? Akifikisha miaka 7 tu, mtanikubali na mtaelewa na mtasema ni ukweli. Na wewe umepitia kipindi hicho. Akiingia shuleni tu anamwamini mwalimu, mama na baba hawana nafasi. Wewe kumbuka wewe kumwambia mwana wako sema mwalimu amesema hivi. Eh? Na wewe unakumbuka wewe kuambiwa na mama hivi ukakataa ukasema mwalimu alisema hivi. Nakumbuka. Hapo anayeaminiwa ni nani? Akifikisha miaka 14 akibare, mwalimu hana nafasi, anayechukua nafasi ni rafiki. Wangapi amenielewa? Sasa kwa sababu anaaminiwa na rafiki, kwa hiyo mtu mwingine yeyote hawezi kumwambia habari za Mungu akamwelewa. Labda kama alikuwa na misingi kwa wazazi, alikuwa na misingi tukiwa anapeleka kwa walimu kama hapa. Mwalimu, Mungu akubariki. Mwalimu kama hapa kanisani, wanapoingia shule ya Sabato, wanakuja kwenye programu za vijana, za watoto, ana mwalimu. Kwa sababu alijenga imani kwa mwalimu na mwalimu akaweka neno la Mungu. Akija kukutana na mtu mwingine, kwa kweli ataamini, kwa sababu alikuwa na msingi kutoka kwa nani? Au alikuwa na msingi kutoka kwa wazazi. Wangapi wamenielewa? Sasa swali, kama kijana wa miaka 14 mpaka 35 anamwamini kijana mwenzake, babu kama yeye anaweza kwenda kumfanyia uinjilisti akamuelewa? Eh?
Hapana.
Zilipendwa na Bongo Flava kweli, Singeli na Bakuruti zinaenda pamoja? Eh?
Hakuna.
Kuna Kiko Kenya kinaitwa Gen Z. Unakifahamu? Huko anaita watoto wa 2000. Si mnaelewa eh? Mzee wetu wa uhuru apigana vita ya uhuru huko na hawa wa kizazi cha dijitali wanaelewana? Sasa maana yake ndege wanaofanana ndio wanaruka kundi, vijana ndio wanaweza kuwafikia vijana. Kwa nini? Mungu aliwachagua vijana si kwa sababu ya nguvu zao, si kwa sababu ya maarifa yao, bali ni kwa sababu Mungu amekusudia kuweka uweza wake, amekusudia kupitia wao Roho wake awatumie kwa ajili ya kazi ya nani?
Tume.
Bwana asifiwe. Hamjanielewa? Mtanielewa baadaye kidogo. Mhubiri 12 aya ya kwanza
Nasema
anasemaje?
mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
Mkumbuke muumba wako siku zipi?
za ujana wako,
Kwa nini? Endelea.
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
Kabla hazijaja siku zilizo za namna gani?
zilizo mbaya.
Siku za namna gani?
Haya,
Ehe.
wala haijakaribia miaka utakaposema,
Wala haijakaribia miaka utakaposemaje?
mimi sina furaha katika hilo.
Mimi sina furaha katika hiyo. Hapa kunatajwa sababu mbili za kumkumbuka Mungu siku za ujana, na mtakubali na mtasema ndivyo ilivyo. Moja anasema kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Unajua siku zilizo mbaya, umeolewa na mimba, unaenda kufanya ushuhudiaji wewe, hizo ni siku nzuri mbaya? Wewe uende kufanya uinjilisti huku umeacha mke wako mjamzito, huku umeacha chakula hakuna ndani, huku umeacha wanadai uji wa mtoto shuleni. Wewe hiyo uinjilisti utaufanya au utaenda tu ushuhuda kwamba uonekane kujaza idadi? Hapa naongea kibinadamu jamani. Wewe unaondoka kwenda kufanya uinjilisti, unanyonyesha na mtoto, huo ni uinjilisti au? Alafu umeacha watoto wengine wapi? Utafanya kwa amani eh? Hizo ni siku nzuri mbaya? Unadhani kipindi gani ni kizuri kufanya uinjilisti? Ni wakati hujaolewa, ni wakati haujaolewa, ni wakati haujaoa. Bwana asifiwe. Ambao hawajaolewa na ambao hawajaoa, simameni. Nina ujumbe wenu sasa hivi. Hamtaki? Tuendelee, kaeni. Ni hivi? Haujaoa. Wewe unaweza kufanya uinjilisti. Bwana asifiwe. Maana ukiondoka unaondoka sufuria lako, ukiondoka unaondoka na sahani hakuna anayekudai. Bwana asifiwe. Mmenielewa? Nitawaambia. Sababu nyingine anasema kabla sasa siku ambayo sema mimi sina furaha katika hiyo. Sina furaha. Kuna kipindi kitakuja mwenyewe utatamani kufanya uinjilisti lakini hauna uwezo. Ametaja. Naomba uendelee kusoma. Sikiliza siku hizo ambazo ni mbaya ambazo utatamani kufanya alafu huwezi kufanya. Endelea mstari unaofuatia.
Anasema kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza.
Anasemaje? Kabla jua na nuru na nyota na mwezi havijatiwa nini?
Giza.
Wewe unajua jua na nyota na mwezi na nuru? Unajua? Mwinjilisti, umenyago? Eh? Akili imechoka kufikiri, haiwezi tena kufikiri, haiwezi kuwa bunifu, haiwezi. Baba pale saa hizi kuna wakati wengine mnamsalimia hapo. Ukipita naye tena, wewe sio mtoto wa nani? Hamjawahi kukutana na wazee wa namna hiyo? Mimi naongea na watu wa binadamu. Mimi sema wewe unaitwa mtoto wa nani?
Hamna akina bibi na akina babu kule nyumbani, ukiingia ukitoka, alafu ukirudi ukitoka, anakuwa anakuuliza we nani? Akili imechoka, haiwezi kutunza kumbukumbu. Si muda wa kufanya uinjilisti. Wangapi wamenielewa? Sihubiri, nafundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza nikwambie. Anasema kabla nyota hazijatiwa giza, macho. Wewe mtu anakuambia anataka uthibitishie fungu. Haya, wewe unaenda kutafuta Biblia haya unaitafuta utaipata saa ngapi? Macho hayaoni, yamechoka. Eh? Eh? Mikono inatetemeka na fungu lipo. Endelea msomaji. Endelea, usikae.
Anasema kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua,
Kabla kurudi mawingu baada ya nini? Wewe unaelewa? Endelea.
siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema,
Walinzi wa nyumba watakapotetema. Walinzi na wafahamu. Unajua kuna watu wanafuatilia mpira. Unajua Mahera anatetema, kwenye Biblia wako wanaotetema. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema kuna wakati utakuja mikono hii itakuwa ina nini? Wewe unafanya ushuhudiaji kweli? Tunasema tunataka tumsaidie mzee mmoja kule mhitaji, babu na yeye yumo ataka kubeba matofali. Wapi? Haya mambo yanafanywa na nani? Mambo yanafanywa na nani? Kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Endelea.
hapo wenye nguvu watakapojiinamisha,
Hapo wenye nguvu watakapojiinamisha. Wenye nguvu na wafahamu wanaoinama. Mama wewe. Babu, samahani, simama. Nafuta kwa mimi ni mwalimu jamani. Baba, samahani, simama. Mgongo wake na wa kwangu uko sawa? Eh? Atembee hivi. Wenye nguvu watakapojiinamisha. Hivi tukijitwisha kilo 50 za saruji mimi na yeye, nani anaanguka? Kwa nini? Mgongo umefanya nini? Ndio anasema hapo kabla wenye nguvu kabla hawajajinamisha. Kama unasubiri uzeeke, baba asante kaba yangu. Kama unadhani utasubiri uzeeke au utimize kila kitu ndio ingia kwenye injili, utaferi. Bwana asifiwe. Itakuwa ni miaka ambayo una furaha. Ehe, endelea.
na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba,
Na wasagao kukoma kwa sababu ni wachache. Nini kinachotumika kusaga mwilini? Eh? Meno, jamani, umeanza kutoka meno unaenda kwenye uinjilisti, inawezekana kweli? Yaani meno haya unafika kwenye nyumba ya watu wanakupa mahindi kwa ukarimu, umeenda kwenye uinjilisti unakuta mahindi. Wanakupa mahindi, una mapengo tu, unatafuna mahindi wewe. Wanataka ukarimu, unakuta mahindi ya kuchoma, tena mahindi yenyewe magumu yale. Wasagao kukoma ni kipindi cha taabu. Endelea.
na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza,
Na hao wachungulia madirishani, jamani, hata mwili una madirisha. Wanaochungulia madirishani ni nini? Hamuelewi jamani. Macho. Jamani, macho yatakuwa yamepofuka, macho yamechoka, uoni, umepoteza uono. Ndio ile kwa ushuhudiaji unajikwaa, unaanguka kwenye milima kule, tunaimba tunaenda milimani. Wewe unaanguka, unafanya uinjilisti wapi? Wapi? Bwana asifiwe. Yameisha. Endelea.
na milango kufungwa katika njia kuu,
Na milango kufungwa katika njia, kupoteza kumbukumbu. Endelea.
sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo.
Na milango kufungwa katika njia kuu, umeacha kuzaa. Na kina mama wameanza kufikiria desturi yao imekoma. Milango imefungwa. Bwana asifiwe. Huwezi kuingia kwenye ile desturi. Milango imefungwa, milango na huwezi kutwanga tena. Lugha ya kinabii. Bwana asifiwe. Nguvu za kiume zimeisha. Huwezi hata kufanya tendo la ndoa. Kinu kimekoma. Unaenda kufanya uinjilisti umechoka. Mama Aisha kunywa maji kwenye birika jagi, mtungi wote amekunywa maji amemaliza, hapo anafanya uinjilisti wapi? Wapi? Fanye nini? Fanye nini? Nawapendekezea. Usisubiri ukamilishe kila kitu. Nilikuwa kwenye effort mwaka jana Yuli Nyasa ya idara ya vijana. Imefadhiliwa na vijana wa kanda ya Mbinga, wameungana wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Ni kanda ile kule nyanda za juu kusini. Sasa wakaenda kufanya uinjilisti. Yupo kijana mmoja kwa mara yake ya kwanza kwenda kufanya uinjilisti, lakini yuko ndani ya kanisa, amezaliwa ndani ya, sikiliza nikwambie, hajawahi kwenda kushuhudia hata siku. Alipofika Nyasa, tukawa tumeunda vikosi vya watu wangapi? Watatu watatu. Tumeunda vikosi vya watu watatu watatu, tukamweka. Bahati mbaya tukaweka wote wapya. Bwana asifiwe. Nani wa kuongea? Kaambia hivyo hivyo, Roho wa Mungu atawaambia cha kusema. Habari njema, watu wa kwanza walio wao wa kwanza maneno mengi, maana wana maneno mengi. Wanakuambia umesikia kwenye mkutano? Ndio. Jitoe kwa Yesu. Tuwapokea taarifa, walioshuhudia, waliopata watu wa kubatiza sisi. Na anafurahi, anafurahi, anafurahi. Anasema Mungu ni wa ajabu, maana sikujua kama mimi nami naweza kutoa wito mtu akatoa maisha yake kwa Yesu. Bwana asifiwe. Wako wanasema nataka mpaka nielewe unabii wa Danieli, unabii wa Ufunuo, unabii wa Isaya. Unachelewa. Bwana asifiwe. Hamjanielewa. Mchungaji mmoja mahali fulani anahubiri watu wajitoe kwa Yesu kwa ajili ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kesho yake mwanae, mtoto wa mchungaji, Bwana asifiwe. Mtoto wa nani? Alielewa somo na akajitoa, lakini kesho yake mvua inanyesha. Mvua inafanya nini? Mvua inafanya nini? Hamjanielewa. Mvua ilikuwa inafanya nini? Lakini wito ulitolewa na alijitoa. Anamwambia baba, twende kushuhudia. Baba akasema leo mvua inafanya nini? Akasema hapana, mimi natamani twende. Baba akamwambia subiri mvua hii, na mvua ikaongezeka. Mtoto akamwambia babake mimi naenda. Akapewa vijuzuu. Bwana asifiwe. Akapewa nini? Akamwambia baba naomba vijuzuu. Akampa. Akampa na jacket. Akatoka akaenda nyumba kwa nyumba. Ni kisa cha kweli. Alipokwenda nyumba kwa nyumba, akatembea, akatembea, akagawa vijuzuu, akabakiza kijuzuu kingapi? Naomba unisikilize, kijuzuu kimoja. Mungu anaweza akakuzungusha ambako siko, lakini mwisho akakupeleka ambako alikusudia. Akaenda nyumba moja, alipofika nyumba moja ile akagonga mlango mara ya kwanza, kimya, akakaa. Akagonga mara ya pili, kimya, ana kijuzuu kimoja. Akagonga mara ya tatu, kimya, akaondoka. Akafika getini akasema hapana, akarudi, mbona ni pale, kwa nini hatoki? Ni mtoto huyu. Akagonga mara ya nne, ndipo mtu akatoka, uso umekunjamana, amekuwa mdogo kama pitoni, lakini akaonesha ni mwenye kukata tamaa, asiye na tumaini, hana mbele wala nyuma. Habari mbaya ni hii, alikuwa analia, lakini alipomwona ni mtoto akafuta machozi, akamwambia unasemaje? Kwa sauti ya kinyonge akamsalimia, shikamoo, marhaba, nimekuja kukutembelea, nina zawadi kwa ajili yako. Akampa kijuzuu. Bwana asifiwe. Afu akaondoka. Yule mama akaingia ndani, akasoma kijuzuu, akasoma kijuzuu, akakutana ujumbe wa matumaini. Maana Biblia inasema katika Yeremia 29 aya 11, na yajua mawazo nayowazia ninyi si ya mabaya, bali mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mama yule kuchelewa kutoka ndani, alikuwa amepanda kwenye stuli siku ile, anataka kujinyonga na ameweka kitanzi juu ya mti. Kile kijuzuu kiliokoa maisha yake. Aliyepeleka kijuzuu ni mtoto. Ni nani? Wazazi, wafundisheni watoto wenu ushuhudiaji. Tembea na watoto wako, nenda hospitali na watoto wako, kutembelea. Nimejifunza kitu.
Mimi saa hizi natembelea hospitali kwa wiki mara wiki, likizo yangu yote hii hapa nilikuwa naenda hospitalini na rafiki yangu mwinjilisti nilikuwa tunaenda naye. Mbona sikuoni siku ile? Nikamwambia bana, mimi na programu ya kutembelea wagonjwa hapo hospitali ya wilaya. Nimekuwa nikienda kule, tembele, tembele, omba na watu, tia moyo watu. Mpaka kuna mama mmoja nimeenda mara ya kwanza, ni mgonjwa, nimeenda mara ya pili, mara ya tatu aliponiona akatabasamu, japo ni mgonjwa sana. Akaisha amepata nguvu. Sema huyu amejua huyu mtu ananipenda na anatakia mema. Ambia mama, nakuombea sana nyumbani. Bwana asifiwe. Ni mgonjwa, ameweka katheta, mkojo unatoka, amewekewa mrija na chupa ya kutunza mkojo kitandani. Analia, lakini aliponiona siku ya tatu anatabasamu. Aliona nini? Naweza kuwa naona mimi, lakini alimuona Yesu. Bwana asifiwe. Aliona uso wa matumaini, nasema huyu ananitia moyo. Nawapendekezea vijana, napendekezea kanisa la Masasi, tuamke kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama unadhani Yesu anakuja, haji. Haji. Wangapi wamefikiwa na Injili? Wangapi umewapelekea Injili? Wangapi umewaita kwa Kristo? Wangapi? Ukigeuka hapa ndani, ukitafakari ulikopita, wangapi walioleta kanisani? Wangapi umewaleta kanisani? Wangapi? Wangapi? Hata siku moja mbinguni wakwambie, bila wewe, bila wewe, bila wewe mimi nisingeokolewa, bila wewe nisingeokolewa, bila wewe. Hatimaye nyota zing'ae, ya nyota ziongezeke kwenye taji utakayokuwa umevaa. Wangapi? Nakupendekezea, amka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Nazo nukuu chache kutoka kwa Mama White za kutia moyo tunapokuwa tunaelekea mwisho. Soma katika kitabu cha Siri ya Ustawi wa Familia ama Nyumba ya Mwadventista, kuna nukuu ya pekee sana. Wanaopenda somo hili nitaliweka mtandaoni kwenye peji zangu YouTube, nitaliweka kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram. Wanaolipenda watalitafuta, mlisome, mlipitie. Nukuu nyingi zipo, lakini kwa sababu nitasoma nukuu chache, mtapitia kule, mlipitie somo hili, mwabariki na wengine. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu hiki cha Siri ya Mwadventista, ukurasa wake ni wa 418, 418 na 419. Mada ndogo katika sura hii ni sura ya 78 paragrafu ya 3. Mada ndogo anasema watoto watafanya kazi wakati wengine hawataweza. Watoto watafanya kazi wakati wengine hawataweza. Mama White anasema wakati malaika wa mbinguni watakapoona kwamba wanadamu hawaruhusiwi tena kuwasilisha ukweli, Roho wa Mungu atakuja juu ya watoto, nao watafanya kazi katika utangazaji wa ukweli ambao wafanyakazi wakubwa hawawezi kuifanya kwa sababu njia yao itazuiwa. Itafikia wakati sisi watu wazima njia ya kutangaza injili itafanya nini? Ila watakaoweza kufanya kazi hiyo ni nani? Wakiongozwa na Roho wa nani? Kazi ambayo haiwezi kufanywa na mtu mzima. Na mimi nimeanza kushuhudia. Mwaka juzi tukaenda kushuhudia pale Kinguki, tukachukua vijuzuu. Mimi nikatembea na watoto wote. Nikawapatia kila mtoto vijuzuu. Darasa ulikuwa hapo kipindi hicho. Tukaenda sehemu kule uwanja wa wilaya huko, tukatembelea huko. Tembea na kushuhudia na watoto ni raha. Hawaogopi, ni wajasiri. Na watoto kama nasema, huyu ni wa kwangu, wanawaiana. Kila mtu atakaye nini? Akikupa, ukipokea hiki naye anataka na wewe upokee cha kwake. Usipopokea analia. Mbona hujachukua cha kwangu? Mpaka nilichofanya nikaamua huyu nampatia vijuzuu vya aina nyingine na huyu vya aina nyingine. Tukagawa vijuzuu na tukaenda maeneo mengi. Bado unasalimia, unaanza kujieleza, wao waisha kabisa. Chukua zawadi. Na bahati nzuri watu wazima huwa wakipewa na watoto hawakatai, wanaona aibu. Bwana asifiwe. Wewe hapo ukianza sema leo tunaenda kushuhudia mchana, mtakimbia, wengine mtakimbia. Na nikawa nasoma ushuhuda kwenye group moja la WhatsApp.
Kijana mmoja aliambiwa tuenda kushuhudia, sema huko ni mtaani kwetu, huko mimi mtaani kwetu. Sasa mtaani kwetu, kumbe kule mtaani kwao ni mtaani kwao. Kule mtaani kwao ni wangapi wameelewa? Yaani yule unayemfahamu sio naye, huku ni nani? Huku ni Yakobo, kule ni Esau. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi ambayo wakati milango ingine itafungwa kwa watu wazima, watoto ndio wataweza kufanya kazi wakiongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe.